Absolutely amazing. Give someone a high five. Tell them this, you must have been a beautiful baby. Nairobi, how are you? Oh, you didn't give someone a high five. Give someone a high five. You know, it's been a long time since the last time I saw you. You know that? Watu wa reggae wako wapi? Say.
It's been a long, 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 long time.
Let's try kila.
We don't have a vibe like this. Reggae music again.
I can't hear. Can you sing?
Reggae music again.
Watu wa reggae wako wapi Eastlando?
Boy, it's been so, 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 so long.
What?
We don't listen to some American reggaeton.
Hold it. Watu wa South Sea.
Music again.
Watu wa Eastlando wako wapi? Okay, watu wa Westlands wako wapi? Wacha uongo, wacha uongo. Wacha uongo. Watu wa Lavington. Let me tell you, that's how you know the difference between watu wa Eastlando na Westlando. Watu wa Westlando! Watu wa Eastlando! Runda muko wapi? Watu wa Runda wapigagi kelele. And by the way, thank you so much for making the show number one. Give yourself a big round of applause. We were in Meru. Do we have people from Meru here? Meru, thank you so much for support. Meru ndio the only place niliona people are naturally arrogant. Si ni wewe ndio Churchill, kuja hapa pigwa picha. You know, people normally wanakuambia, "Excuse me, could I please have a picture with Meru?" Si wewe ndio Churchill, kuja hapa, simama hapa, pigwa picha. Si Meru, piga picha. Na unawachekesha, ni lazima nichekeshe. Nichekeshe ingine na ingine na ingine. Tosha. Watoto wao pia wako the same. Si wewe ni Churchill? Ah, huyu ni ule wa Churchill. Nawaambia mimi ndio Churchill. Hapana, wewe ni yule wa Churchill. Mimi ndio Churchill. Hapana, wewe ni yule wa Churchill. But thank you so much watu wa Meru. Let's appreciate watu wa Meru. Next, guess where we are going next? Mnajua tunaenda wapi? Where are we going? Kisumu. Hapana, sio Kisumu. Machakos. Machakos pesa watatoa wapi sasa? Wapi? Kakamega, salamu hapana. Next we are coming to Kisii. Where are watu wa Kisii? Before we start the show, I need to appreciate specific people who have made it here. Watu wa South Sea. It's a miracle how you've landed with your boats. Nasikia siku hizi ukishuka Eastleigh unaruka huchwa. Kila mtu amenunua swimming costume. Watu wa South Sea wako wapi? Hawa siku hizi wanaongea vitu chini ya maji. Watu wa Eastleigh siku hizi kuna nyimbo wasikizi, naona manyunyu manyunyu. Fare ishapanda, si ndio? Watu wa Eastleigh yenyewe tu, watu wa South Sea, Eastleigh na Narok tuwapenda sana tena sana, au si? Alafu Waluhya wenzetu wako wapi Waluhya? Waluhya, we need to get some things right. Hiyo wimbo wa Nerea. And the way Amos and Josh will be joining us tonight, wapi nduru yao? Hiyo wimbo ya Nerea ati nini? Mtoto eh? Ya. Sasa hapo ndio Waluhya inawafikisha. Watoto kama ulivyoona wanaenda kwa matron. Matron vile umeona watoto nimepata mapacha twins. Sasa ile nilikuwa nauliza ofisi ya sahani iko wapi? We need to do something very, very special because this show is being watched all over Eastern Central Africa, and thanks for making it the number one show. Our friends in Burundi. Unaweza fikiri Burundi iko mbali sana na sisi. You know, I was looking behind, my band, the Pino Band. We have people from Congo, we have people from Rwanda. We have, the band leader is actually from Burundi, Bino himself, all right? And what we want to see, we don't want to see people running and crossing the border just because of one person. We want to see a united Burundi. We want to see a happy. But I want you to talk to your people in Burundi right now. They are watching. Send a message to your people. Tell them we love them. They are with us. We are praying for them, and I hope everything will be fine.
Ndabashimiye cyane Abarundi, Barundikazi, muri kiringo twaciyemo c'intambara. Ndabasavye mugume kujya nyene mwafashe ingingo yo kugenda hasi muri bino bihe bigoye cyane. Ndabasavye nshimitse yuko mugendera amahoro, umumvikano, ibikorwa n'iterambere. Murakoze cyane. Thank you.
Thank you, Baino. Thank you. There's nothing as disturbing as leading a crying nation. How do you feel when the national anthem is played and the people who are looking at you are sobbing and crying because of the lost ones? If your conscience is right, you know what is right. And for the people of Burundi, we love you so much. We'll pray for you. May God bless you. Let's pray for Club for Burundi. We are with you. Thank you very much. All right, from Kenyatta University, show your love for one and only Sleepy. Sleepy David. Sleepy David. Sleepy David. One Sleepy, Sleepy, Sleepy.
Woo! Bayo. Okay. Nimeanza kujipanga kuhamia South C. So in case kunanyesha, kuna watu wanaishi South C hapa waanze kunitafutia nyumba mapema. Kuna mtu wa South C hapa? Eh? Kuna mtu wa South C? Ako wapi? Buda. Na uko na kadem. Kakile, kau kuja out na nini ni maflota. But anyway, unajua kwenda mahali kama South C na wacha South C peke yake Nairobi. Unajua saizi mvua inanyesha. So that's why I appreciate all the ladies that decided to come out tonight. Jipigeni makofi. Unajua mademu wa South C, unajua South C is the only place yenye saizi unaingia kwa ma 3 fare ni 200 ishapanda, na mkiendelea kwenda home inazidi kupanda. Wase wana complain, usikie jamaa sema fare 500. Unasikia madem, oh my God, si mumelipisha 200 tena imefikaje 500? Dere sikia konda, dere pia anawaruka, goja madam, ilikuwa 200 tukiwa gari. Toa macho ije huko ndani ya meli. Uko ndani ya meli, wewe angalia wewe mwenyewe. Hii si gari. Na usijaribu kuniita dereva tena. I'm going to introduce myself. I'm called Nahodha Kimani. Na msichana huko na kierere. Unajua Jona alitupwa nje ya Nineve wewe. Na Nairobi hakuna samaki, ukileta kierere utajipata kwa tumbo ya sewage Ruai. You know, it's very bad. It's very bad right now in Nairobi. Now, the worst bit ni gava imetuambia saizi tuko kwa era ya gazeti ni ya kufunga. Now, hakuna mahali imeaffect kama mahali mimi hununua nyama. Niliingia hivi kama nimeambiwa amenunua matumbo, mfugie na obituary. Yeah. Kijana ukinunua kilo 5 tutakufugia top story. Sport inafuga maini. Ukileta ujinga ununue motura tunakufugia na advertisement ya Morugu. Tunapigia hapa hiyo nyama ni ya mtoto tutakufugia na soduko. We. I'm very proud wa governor. Kuna watu hapa wametoka Nakuru, people from Nakuru. People from Nakuru. So, unajua governor wa Nakuru ameweka wifi. Tell your neighbor wifi. The whole of Nakuru is wifi. Now, mpaka nikajichocha, nikajifanya mimi ni wa Nakuru, nikaenda nikapata best yangu anaitwa Otis. Nikamwambia Otis, bwana, our governor in Nakuru ameweka wifi bwana. What is your governor doing? Kwambia alinitania akaniambia, you cannot try that in Kisumu. Mumewekewa Nakuru kwa sababu muko na kabambe. If you try that in Kisumu, we have iPhones, iPads, and smartphones. Governor, don't try that. Ukiweka Kisumu Wi-Fi, after 15 minutes, you will receive a message. Dear Governor, your county is below 2 MB.
Today I said I'm going to celebrate all the ladies, and last week was Happy Mother's Day. And nyinyi wote mnapenda mom. You all love your mothers, eh? If you love your mother, just do this. Mwah. You know, I love my mother so much, and I respect all the women because I ask all the men who are here, if you're here and you're a successful man, fanya ai! Let me tell you one thing. Your success is directly related to the woman around you. Now, if you're successful and you're not married, fanya ai! Kuna rasta. Haujaoa buda. Hauna wife. Jua kuna mama mahali anakuombea. Awolan Saturday. You know, women will push you. Rastaman, a woman will push you. Uko na wife wako kwa ma3. Kadem kako kako kwa ma3, lakini mademu wana future. Anatana anakwambia, babe, do you know you can drive? Babe, sikudanganye, unaweza drive. By the way, nishafanya survey, nime notice gari ni 985K. And I'm going to support you because honestly speaking, nikijikaza poa juu chini siwezi kosa 5K. Wewe unatafuta 980, si tume drive. Si tume drive. And then tunakuwa tuko na gari. Mumekaa na hivi kwa nyumba anakuambia, unamuza babe umetoka wapi? Nimetoka kile kudu kutafuta hao. Na by the way hao kile ni 80K. Na nikijikaza poa babe juu chini nijifinye poa, siwezi kosa tao mbili. Wewe unatafuta 78. Now usifanye makosa, mukosane. Mukosane na mulinunua gari pamoja. Atakwambia okay, it's all right, tukosane, I don't have a problem with that. Fridge nilichanga punch hiyo naweza wacha, lakini gari yangu siwache. Yeah. Let me tell you, I love you so much. And that's Thank you.
All right.
Churchill Show live recording at the Carnival is back with a bang. Join us this Friday at Carnival for a Churchill Show special live recording and experience a checkathon like no other.
Unaangalia namba ya mtoto, unashangaa kama ni namba yake ama ni balance.
All your favorite comedians, great guests, great music, great experience. Churchill Show, more than just comedy.
Ladies and gentlemen, show your love for one and only Fred Omondi.
Yeah.
Fred Omondi.
Nawe, nasema nawe. Haya.
Fred Omondi.
Habari yenu nyinyi. Habari yenu nyinyi. By the way, I want to ask a very sincere question. Between men and ladies, who are the most intelligent? Men. Who are the most intelligent? Men. Men, if you think you're the most intelligent, say I. Ladies, if you think you're the most intelligent, say I. Let's not fight. Let us prove it once and for all. Please, you are the man, you are the lady. Sir, what's your name?
Otieno.
Please spell for me the word boy.
B-O-Y.
B-O-Y. What's your name?
Lillian.
Lillian. Spell for me the word Nebuchadnezzar. Hello, sir. Please spell for me the word cup.
C-U-P.
Please spell for me the word trianatical amnoantologist biology. So who are the most intelligent? Eh? By the way, ladies are looking good. Yani mvua imefanya mko na excuse ya kutoa pesa kwa wanaume. Unaambia dem baby kuja out. Anasema ai na hii mvua, hey, labda taxi. Unamwambia baby, money is not a problem. I'm in town. Kuja na taxi. Anasema natoka Kino. Taxi ni 4,000. Unaambia kuja baby kuja. Yani come baby come. Kumbe dem ako tu tao. Anabangaiza tu. Na hata mvua hata ime stop kunyesha. Akiona time imefika anachukua boda boda.
Anakuja mali huko. Sasa shida ni machali pia si ni wajanja. Dem anakuja anakuambia, "Aki babe, nipatie pesa ya taxi 4K," anangoja huko chini. Unamwangalia tu. "Aki babe, nipatie pesa ya taxi 4K," unamwangalia tu. Kumbe dem alisahau kutoa helmet kwa kichwa ya pikipiki. By the way, if you are from Kisumu, say I. We, watu wa Kisumu hawako. Unajua we have complained about the floods. Eh bwana, tungependa hii flood ikuje Kisumu. We wish Kidero angeleta flood Kisumu. Imagine if floods were in Kisumu. Unaamka asubuhi na floods. Lake Victoria at my doorsteps. Minochieng, mboga imejileta, nipatie fishing net. Yeah. But anyway, I'm here for a reason. I want to thank Churchill. I'll be having my first US tour. Mnipigie makofi maze kuenda kufanya comedy. And also, sijui ameenda wapi. Sasa unajua hii ni official part. Let me be serious for once. Ladies and gentlemen, I want you to give a round of applause to Mr. Churchill for being, this is called, Munajua Business Weekly, Nation Media Group. We call them the top 40 entrepreneurs in Kenya who are under 40 years. Na amenyakua award. Wapi makofi ya Mr. Churchill? So, and Mr. Churchill, nimetumwa na CEO mwenyewe pale ulinituma, Mr. Linus Gitahi amesema ni deliver. So once again, round of applause for the under 40 top 40. Asante sana. Thank you.
And we thank God. All the glory and honor go back to him. Okay? Amen?
But then now that imepeanwa na mareporters, unajua Churchill, shida ya Kenyan reporting bado tuko nyuma. That is the reason why CNN will remain to be CNN. Ukiwatch CNN, it's like a movie. Yani wanakupatia news ni kama movie. They tell you where it is happening, when it is happening, how it is happening. Jamaa kwa ground in between Gaza and Israel. Oh my gosh, it's Gaza. Israel, that's a grenade. I'm reporting live. Ah, I've just been shot. Ah, it's an Israeli bullet. I'm Wiga Wenthold reporting for CNN. Anakufa. It's called journalism. But here in Kenya ni swag na kuharibia Wakenya wakati. Kama hizi vitu zinafanyika na floods. I'm Robert Nagila, standing on top of the Ngong Hills. As you can see, 100 kilometers, that is South Sea, where it happened last night. Reporting live back to the studio, Lillian. Anyway, Daddy, I love the fact that, like you always say, Gor Mahia walipelekwa Kisumu. Nowadays, hakuna damages. Ushaisikia? There are no damages. And in Kisumu, our governor, he's very sharp. He's called Ranguma. Doctor, engineer.
Yeah.
Gor ilienda Kisumu, siku hizi wako na Kisumu Moi Stadium. But hawatairusha mawe. Because Ranguma is intelligent. If there is a match, kama ni mawe wanapewa, inapelekwa na malori. Tupeni bwana. Lakini hizo mawe zenye zimepelekwa zote zimechorwa, zimepakwa, zimechorwa picha ya Raila. Ukienda kutupa unasema, "Hey, baba yawa. Hey, baba."
Hey, Fred Omondi. All right, ladies and gentlemen, I'd want you to have a look at the screens.
This morning, I thought to myself, I will wear my best dress and walk with grace to meet my deputy president. And I thought Welcome to Meru, the land of Meru, the sweet ripe bananas. Make sure you taste one and don't leave without a bunch. Everyone calls you Your Excellency William Samoei Ruto, but I am the only one who can call you
Wow, isn't it? Wow. What are you saying? So, ladies and gentlemen, it gives me much pleasure to welcome the very talented Nina from Consolata, Meru. Give us a big hand to Nina. For Nina. Hey, Nina, sasa mambo.
Nzuri.
Unasikiaje?
Poa. I'm feeling relaxed.
You feel relaxed? These people love you so, so much. Unajua? Na una confidence sana sana. Don't you love Nina? Pigeni makofi, I say. Nina, Nina, come, let's sit with you here. Alafu tutaongea hii story baadaye. Wow. You are the first guest nimebeba hivyo. Karibu sana. Wow. So Nina, uko darasa standard?
3.
Standard 3. So when did you discover you could talk in front of people?
I started reciting poems since I was 3 years old.
Wow. Nani anakufundisha? Ni madhe, ni mwalimu wa Sunday?
There is a teacher called Teacher Purity, but I usually call him Lady P.
Okay. And I think she's doing a great job. So, wow. So how long did it take you to prepare for that poem?
2 days.
2 days.
Yes.
Pigia huyu mtoto makofi. Sa, he. So, ulikuwa na practice shule ama you practicing at home?
Home.
At home with mom.
Yes.
What's your mom's name?
Jane Mama.
Okay. You want to say hi to her?
Yes.
Yes. Say hi. Oh, your parents are here.
Yes.
Okay, parents are here. Okay, come over, mom. Okay. All right, karibu sana. Wow. Is Nina your only child?
No. I have my firstborn. She's right there. She's known as Santa.
Santa. So you're the only two?
Yeah.
The only two, eh? Sawa.
Yeah.
So shule, when did you discover kuna talent kama hiyo?
Way back when she was in nursery, ile ya mwisho, nursery C.
Yeah.
Yeah, she started doing a lot of verses in school.
Yeah. Yes.
And after that, they discovered her in church and also in school.
Yeah. Yes.
So every time there's a function, they always call upon her, and she has something for them.
Yeah. Yeah. I want you to talk to the parents, other parents watching on TV at home, about special children like Nina.
Ningependa
Let me sit here. Let me sit here. All right. Talk to them.
kuambia wazazi ambao wanasikiliza kuwa ni muhimu sana kuencourage watoto wetu ambao wako na talent kudevelop talent zao, because masomo sio vitabu peke yake. Huwezi jua in future mtoto atakuwa nini. And even if hata kama wanafanya vizuri kwa vitabu, they would be having, wanaweza kuwa na passion ya kufanya vitu zingine ambazo sio related to books. So it is important to encourage waendeleze their talents or vipawa zao. Yeah.
Let's appreciate Nina's mom. Okay, now, did you want to introduce to us someone else?
Yeah, I'm here with my husband,
Yes.
Baba Nana.
Karibu sana. Wapigeni makofi zao. Wonderful family. So what happened after she did the poem kwa Deputy President? Yes.
When the video started circulating, it's when now people start calling me, "Huyo ni mtoto wako?
Yeah. Yeah. Yeah.
Are you sure?"
Yeah.
So,
All right.
yeah.
And thank you so much for bringing up such a wonderful lady.
Thank you.
Now, Nana had something for you special. You want to tell them what you had for them? You can step up. Yeah. Let me tell you guys, you need to appreciate this young lady. Let me tell you that confidence is not a joke. Pigie makofi, Nana. All right, great.
Oh, Mama, what a wonder you are. You are all in one.
A little fever, you are doctor. A little hunger, you are chef. A little math, you are teacher. Mama knows everything. What a wonder. Oh, Mama, what a wonder you are. I wonder why you cook but eat last. First to wake up and last to sleep. Do you ever get tired? To my sweet mama, Jane, and all the mothers of the world, you must be the eighth wonder. Thank you.
Wow, let's appreciate Nana. All right, let's give it up for Nana. Thank you so, so much. You're such a day. Let's appreciate Nana. Nana, we are so proud of you. You're destined for greatness, all right? And the sky is the limit for you, all right? May God bless you, all right? And may He increase you, all right?
Police and thief couldn't be friends. Yet the two of them are road set the same trend. Put the money on them head and them faces. Them boy them we don't.
Yeah, wazi sana DJ E. By the way, kuna kitu moja nimenotice juu ya ma DJ wa Kenya. Ma DJ wa Kenya wanapenda kuweka jina noma kabla or after jina yake, ati ndio ujue huu DJ ni mnoma. Unasikia DJ anaitwa DJ Bunduki, the music machine gun. Unasikia mwingine anaitwa DJ Mo, the roughest and the toughest. Huyu wetu hapa DJ pia juzi alijichocha kuweka jina, akaweka jina yake mbele, akashikwa na makarau. Hebu kuja hapa kijana, umetoka wapi? Hebu kwanza tuambie majina yako yote. Akasema I am the illest DJE. We ni mgonjwa wapi? Ukara kwambia, na nimesikia umesema we ni DJ, unajua hata mimi ni DJ, chiki wiki chiki wiki chiki wiki. Lakini mi chiki wiki yangu ni ile ya reggae. Unajua hata nesa MC reggae akaanza. Blanda ni ukarao, ana badala yake vitu za reggae hapo ndani ya hizo maslogan, yeye anaweka vitu za polisi. Awala na shata. Wagwan policeman. Greetings in the name of the Most High Investigating Officer. Sir Inspector General. Alafu anasema anaweka vitu zingine ati G3P3AP Canteen policeman apo. Pull up and come back again selector. Hiyo ni kusema shika mtu mara mbili. Alafu baadaye wase wengi wanga wananiambia kila time nikishikwa na makarao lazima makarao wakwe ni wakale. Let me tell you, juzi nilibambwa na makarao wawili. Mmoja alikuwa Mkale na mwingine alikuwa Mmeru. Huyo Mmeru ndiye alinishika. Kinjana, hebu kunja hapa kinjana. Nikajifanya nataka kutoroka. Haki ya Mungu baba, kama unapenda maisha yako usijaribu kutoroka. Umaiona combination kama hii? Huyu Kiprono hapa ni Mkalenjin, kumaanisha ako na mbio. Na mimi hapa Motomokindia ni Mumeru, kumaanisha tunakasirika ovyo ovyo. Hii patrol ndio inaitwa Fast and Furious. Thank you very much, ladies and gentlemen.
Churchill Show live recording at the Carnival is back with a bang. Join us this Friday at Carnival for a Churchill Show special live recording and experience a checkathon like no other.
Unaangalia namba ya mtoto, unashangaa kama ni namba yake ama ni balance.
All your favorite comedians, great guests, great music, great experience. Churchill Show, more than just comedy.
All the way from Oyugis, Kenyatta University. Watu wa Kenyatta University wako wapi?
Yeye pia ni mtu wa Arsenal. Arsenal! Arsenalia. Manu! Manua. Nani analala Sunday? Ni kati ya Arsenal na Manu, nani kale? Kuna mtu analala Sunday. Give it up for one and only. Why? Michael Jackson, why? Thank you, buddy. Why?
Hey, what's up? More energy. What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, I'm so happy. Long time no see. You have to appreciate yourself for coming tafadhali. You know, most of us, we come from far. Kila mtu hapa ametoka mbali. Si ndio? And sometimes we have to testify kwa kanisa. I love pastors wakikuja kutestify, wanakurefer. They give you a reference, they give you an evidence ya kuonyesha kuna mtu aliwitness. Like church, I'm telling you, I've come from far. Brother Daniel here was with me. We didn't have fare. We could trek to town. We rarely had clothing or even food. But right now, he's a millionaire, and I'm along that line. Glory be to God. Sasa, pastor wangu anatoanga ushuhuda za uongo. Akishatoa ushuhuda za uongo, anakurefer kwa mtu hutaipata. Kanisa, nakuambia nimetoka mbali. Mimi ni mtu nimelala nje town 3 months. Juzi Bwana amenionekania, amenipatia 6 bedroom house Kileleshwa, iko na hot shower. Ukidhani na kudanganya, uliza Ayubu. Ukidhani na kudanganya, uliza Noah. Ukidhani na kudanganya, uliza Shadrach, Meshach na Abednego. And no, church is a blessing. And as much as we go to church to get blessed, parents, you are a very big blessing to your family, to your kids specifically. Najua nyi hushangaa saa zingine kwa nini mtoto wako anaanguka mtihani. It's because you brand them stupid while hitting them sometimes. Nani amekanyaga mjenga pumbavu kondoo hii. I'm waiting for that day a Kenyan guy will come home and be like, nani amemwaga maji hapa? Engineer wewe. Wacha kuniangalia na macho kama ya senior sergeant. Tumbo kama ya lecturer. That seems good. Yeah. But now, another reason to why watoto wangu kama mtihani is the names. The names we give them. Have you ever noticed that bright wao watoto wanakuanga na jina tamu tamu na jina refu refu, wao huvuta mkia kwa darasa? Because bright students have very simple names. For example, a teacher will be coming during closing. Onto the top 3. Number 1, Mike Omolo. A plane. Peter Njoroge. A plane. Stephen Kipkemoi. A plane. On to the bottom last, Sylvester Thompson McDonald. Xaverian Clicorix Mariko. And finally, St. Hamilton Freeway. I always believe that education is a choice, or rather a decision. A better decision, or rather a good decision, is well made as an individual. You peer pressure will mislead. For example, can you imagine umeingia kwa hoteli na beshte zako wako na pesa. Alafu unasikia wako arrogant wanaitisha kuku, hata wewe unaingia kwa hiyo kiatu. Hata mimi niletee kuku vifua 4 full. Ati tukuletee kuku na chips ama nini? Ulikuwa unataka kuileta na dengu. Alafu bili inakuja. Kumbe ni 2000 peke yake. Ijaenda sana. So mkishatokanga nje ndio unapata kumbe ukiwa ndani akili yako ilikuwa imetoka kidogo, inakujoin hapo nje. Ni mimi nimekula 2000 in 5 minutes. Na kwa ile menu vizuri niliona tu hapo kulikuwa na chapati na dengu 80. Si ningekuwa na 1920 saizi. Huh? Page 1 ilikuwa na chapati na maharagwe 80.
Page 2 nikaona vizuri iko na pilau. Ni nani alinituma page 5? Tuseme ni kuku nilikuwa nataka. Let's assume ni kuku nilikuwa nataka. Si kulikuwa na quarter. Tukue honest, tukue honest. Imagine ningeingia kwa hoteli niambie waiter, waiter, nipatie chapati na maharagwe. Nani angenichapa? But if there are people I like in terms of decision making are ladies. Can you give it up for yourself, tafadhali? If a lady finds that you're cheating on her, then amue anataka kufanya kitu, she will do it. She will go for her decision. Akuje like, I don't like the way you've been treating me. I've given you my best. I've been there for you. Then right now you're cheating on me with other ladies. I'm going to take poison. Unakuja jioni unapata alienda. Kwanza umthreaten, si uende. Unapata amejinyonga ama amechukua poison. Mwanaume pia uthreaten kujiua. I'm telling you, I don't like the way you've been treating me. I've been buying you shopping. I've been doing everything, paying your rent, buying you expensive gifts. Alafu you're cheating on me with other men. Naenda kujiua. Si uende. Kumbe unatakanga nikufe. Well, thank you so much. That's Mr. Komeda YY, and I love you all.
Now, there's something happening. Faulu Kenya has an amazing product for Kenyans. They just launched it. It's called Faida Fixed Deposit Account. Letting your money work for you. And what they're saying is if you put like 500,000 in that account, Faida Fixed Deposit Account, ukieka 500,000 at the end of the year, you have 30,000 shillings zimekungojea. If there's a chama mnaeka 1 million at the end of the year, you have like 85,000 shillings just waiting for you. Guaranteed, all right? The Faulu Fixed Deposit Account, you can save as little, put as little as 5,000, na bado utapata interest yako. And that's Faida from Faulu Kenya. Let's appreciate Faulu Kenya. And all you need to do is SMS the word Faida to 0708 000 111. That's right, Faida to 0708 000 111. Thank you so much, Faulu Kenya, for making our money work for us. Let's appreciate Faulu, and they're also sponsoring us today. Right about now, I want us to put our hands together for... Hey, hey, hey. Vamos.
Tutaonana baadaye. Oh, na kama nakaa pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, na kama nakaa pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio. Ndio, tutaonana baadaye.
Eric Omondi.
Tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye.
Nakam, nakam, pendwa tabasamu, tutaonana baadaye.
Taonana pata. Wapi makofi ya Amos and Josh? Yeah. Thank you very much. Asante sana.
So let's appreciate Amos and Josh. Eric utaachaga hizo surprise, by the way. Kaa hapo. Ehe. So how are you?
I'm good, I'm good.
How are you since the big win?
It has been a beautiful journey until now.
Yes.
So many things have happened. We have met amazing people.
Yeah.
We've been able to interact with the likes of you and Eric Omondi, and we've met Sauti Sol along the way, who have mentored us and taught us a lot of things about the industry.
Yeah. Yeah.
And it's been a beautiful journey.
Okay.
Josh, this is Josh by the way, that's Amos. You guys have stood out from the rest of the guys who came from Project Fame. On a serious note, yeah? It's been season after season after season, but nyi watu mmetoka nje, mmesimama. What's your secret?
I think the only secret is people like you believing in us and just choosing to invest in us in terms of wisdom, in terms of support and platforms. And I don't think we'd be where we are right now if there was no one who believed in us and who decided to walk with us. So we are very grateful. Yeah.
Upande wa pili studio, umekuwa na changamoto gani katika nyadhifa hii yako ya usanii?
Studio B.
Okay, niruhusu nijibu na Kiingereza.
Na hamna shida.
Okay.
Hivyo ndio watu huanguka form 4. Ehe. So what are the challenges, Amos?
The challenges are there are many, because the Kenyan industry, the Kenyan music business is still growing, and people need to invest more into the music industry.
Right.
So we have a lot of talent, but the spaces in the industry are not so many. And people need to really, really work hard because we have the competition like the Nigerians and the South Africans who are investing a lot in terms of the quality of the music that comes out there, the videos. So we also need to find a way of making ourselves go up to that level and compete on that level.
And thanks so much for mentioning about Nigeria and Tanzania. Wafikiri shida iko hapa? Maanake hata wewe Eric ni mwimbaji. Mbona ndugu zetu wa Tanzania na wale wengine wa pembeni kutoka Nigeria wanakuwa ni kama wametupiku kidogo? Na kidogo nikiendeleza hiyo sentensi
Manake jambo ni lile lile, ushaelewa? Ambapo unapata kwamba wale wakiimba wanaimba na kifudifudi, ushaelewa? Manake sio mwendo wa aste aste. Sio mwendo wa aste aste.
Naam.
Manake pia lile jambo wanafanya ni la bugdha.
Unazungumza kama mtu ambaye ameishi Tanzania.
Bugdha. Mimi nimeishi Tanzania.
Naam, naam.
Wanaimba unasikia kutoka ndani like oh, oh. Yeah, unasikia ni kama mtu ako msalani.
Naam, naam.
Lakini lile jambo inatoka na hisia, ushaelewa pale?
Yes, nakupata.
Hisia na ni sentimentali, romantic. Ushaelewa?
Yes.
Alafu kisha Nigeria wale wakuu, ushaelewa?
Wakukandamiza.
Ushaelewa? Lakini sisi ni watulivu, yeah? Na come penzi tam tutaonana baadaye. Ushaelewa?
What's the future? I guess you go there. What are you planning in the future?
Oh my God.
Collabo stuff and all that.
We are working on a lot of stuff.
Yeah.
First thing, we want to release a lot of singles and maybe just give East Africa at large, Kenya and Africa, the sound of Amos and Josh and what we are about. We see ourselves as storytellers, and our tagline is love is simple. So we just want to entertain around that theme.
Love is simple.
Love is simple. Yeah, love is simple.
Yeah.
If I'm what? Yeah, if I'm what? If I'm, but I've been waiting for that question.
What are they asking?
Are you single?
I've been waiting for that question, yani.
Mimi nime jibu hiyo swali juu mimi nimekaa hapa kwa hii stage 8 years sijawahi ulizwa hiyo swali, mko na madharau sana.
If I'm single. Yes, yes, I am single.
Yeah.
Enda peana namba pale. 07.
Amos, can you finish? And you?
No, I'm not single.
Yeah?
I'm not single.
You're not single.
Yeah.
When did you get married?
No, I'm not married.
Yeah? Mtoto wa form 2, eh? What?
No, I'm not married.
Form 3, eh?
No, no, I'm not married.
What? First born. Third born. What? Second wife. What? This guy.
What is he saying?
What?
Unasema nini?
And you still stay with your mother? Wait. Ati, what are you saying, Amos? Seriously. Watoto watano. What is that? So Amos is taken. Why aren't you clapping? So you guys, you want to hear Nerea? You're going to rise up on our feet and Amos and Josh can sing for us.
Nakuomba Nerea, let me hear you.
Sing it.
Usitoe mimba yangu we, Mungu akileta mtoto
analeta sahani yake,
lete nitamlea. Usitoe mimba yangu we, Mungu akileta mtoto
analeta sahani yake.
Huenda kawa Obama atawale Amerika, huenda kawa Lupita Oscar nazo akashinda,
huenda kawa Wanyama acheze soka Uingereza, huenda kawa Kenyatta mwanzilishi wa taifa. Na kuomba Nerea, usitoe mimba yangu we,
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake,
lete nitamlea.
Usitoe mimba yangu we,
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.